Chorale zilianza tangu wakati ya antiquité, Yesu hayazaliwa, tangu wakati ya Biblia, na tunasikiaka nyimbo za Daudi. D'ailleurs Zaburi yote mwanzo mpaka mwisho zinakuwa manyimbo. Manake kwa wakati ya zamani vile gisi leo tunaanza kusema tuko na nyimbo za wokovu. Wakati ya zamani hawakukuwa na nyimbo za wokovu, lakini walikuwa njo na nyimbo za Zaburi. Njo bakakia zichanga zote fasi moya, zimoa Daudi akaimba, zingine wana wa Asafu, zingine zingine zingine, bakazichanga zote njo zikafanya ile kitabu ya Zaburi, bakapanga jina ya Zaburi. Tuelewe hivi, hii kundi yenye inaitwa chorale ni kundi yenye haipashwe kuwa négligée mkanisa. Hapana, tunapashwa kamata ile na mikono miwili. Hii mwangaza itasumbua wamama hii. Eski hatuwezi pima kufunga kidogo? Hapana, tunapashwa kuwa na sheria. Kukuwa na sheria mchorale na shi haiko leo njo tulivianza. Tulikopie vya tangu zamani. Bwana Yesu asifiwe. Tulikopie. Kama kundi yoyote ile inaweza kuwa na sheria kusudi iendelee. Nasema vizuri, kundi yoyote, hata ya wacheza mpira kabumbu, le footballeur, bako na sheria zao kusudi waendelee. Hata wale bakupigana mangumi, le boxeur, bako na sheria yao kusudi waendelee. Hata wale bakutiana makache, le catcheur, bale bote, kila kundi. Niruke mpaka niseme hivi, hata kama niko nasema mambo ya eklesia, hata bamwizi, kundi ya bamwizi nao wanakuwa na sheria yao kusudi waendelee, na mwenyewe anaenda kinyume na ile sheria bala mtosha. Kwanza wale ndio wanakuwa na rigueur kushinda hata shi. Bako na sheria zao. Saa fulani tutakutanana nafasi fulani, twende tufanye hiki. Ni mabaya, lakini biko na sheria za kuchunga ile mabaya yao kusudi baifanye, baitekeleze, biko na sheria. Sasa shie chorale, kwa nini tusikue nayo? Kumbe shie na shie tuna haki ya kuwa na sheria kusudi tuendelee. Leo hatutaongea juu ya sheria za waimbaji paske zinaweza tofautiana kufuatana na nafasi, kufuatana na vikundi, kufuatana na hekalu au eklesia. Lakini tuko njo tunatafuta ongea nyimbo na kazi ya kwaya. Nyimbo na kazi ya kwaya katika kanisa au mkusanyiko wa Kikristo. Ndiyo, kuna dhehebu zingine ambazo hazina makwaya. Bwa bakwake na makwaya, bana saa za repetition biko batemwe, mimi nafikiri kama sijue, lakini siyaonaka batemwe biko na chorale. Na kama banakwaka nao manake mie njo siyakuwa na matière kwa ile domaine. Lakini nachokijua ni kwamba kuna dhehebu fulani ambazo hazikwaki na makwaya, me ni madini fulani. Okay, haina problem yabo ile. Shie yetu tuko na makwaya, na preuve ni kwamba shie hapa bituko hapa sawa vile waimbaji ba Bethlehem. Mbele nianze kusema juu ya kazi ya kwaya na importance ya kwaya, ninataka kwanza hata wewe peke ugeuze macho uangalie hii umati yako hapa. Uangalie hii umati, tunajua kanisa yetu. Si tunajua kanisa yetu vizuri. Uangalie hii umati na uiréférer ku dimanche. Uone place za pata gani zinabaki. Unaona? Déjà ile ianze kukuonesha kama weye gisi tunaikala pale uko wa muhimu sana tena sana kwa hii kanisa. Vous savez, tuko na problème parce que vitu bingi tunaendaka tunavigeuzia tu baraza. Tunafikiri kama baraza ni Mungu au baraza ni bamalaika. Je vous assure, kuko vitu vyenye baraza haiwezi faulu kufanya kama baimbaji bakujidécider mukanisa ya Kikristo. Hata bafanye nini, hata bapande kumilima, Kama waimbaji hawayajiingia amo, kuko vitu vya baraza haiwezi weza. Nasema vizuri. Niko nataka avant tuanze sema importance, niko naanza kunyota kidogo kidogo, uende naelewa. Paske wakati mwingine kama mtu hajijui, hajue vya iko navyo, anakuwa anajizarau. Na njo kwa maana bababu yetu balikufa umaskini, selogis tunasikiaka na biko banarandia mipanga kumaoro, anaenda kula logota lulijue lwa oro, njo analufanya lwa kurazia kwa mpanga, juu hajue ni nini. Me angelijua angeliweka jalousement, me juu hajue anaitia tu, oh, haina valeur. Sa mzungu mwenye anajua anakuye, anamupa chumvi bandugu, anabeba oro chumvi, chumvi sana lambula chumvi, anabeba oro. Na mbele ya mupe hayo selon ma histoire, anafika juu bako wanakimbia bazungu, anaimwangia njo kulijiwe fasi moja hivi. Sa mzee na anakuya anakuwa kiri nini? Anasikiliza chumvi, anasikia kwa utamu. Petit à petit na njo bakaanza jifamiliariser na bazungu, bazungu bakapora mali ya nchi juu ya ignorance. Mtu kama hajue vya iko nabyo, iko maisha ya kiroho, iko maisha ya kimwili, anajichezeshaka na haizi vikamata na samani juu hayue valeur yavyo. Na njo kwa maana unaonaka mtu akikufa anaachia watoto mali, kama akufundisha watoto vizuri, ile mali banaitapanyaka. Haikwake aseme watoto ni baguruma, habajue mchoko ya baba alipitiaka, habapatie mali valeur. Boy walikuwa tu watoto wenyewe wanazoea tu byote chuma ulete. Boy habayue souffrance gani. Sasa baba mwanayua formule alikuwa anatumia juu achunge mali, anaenda watoto habaijui, banashindwa utiliser ile formule, mali yake inajishi. Bo walizoea tu kukula kukula tu, vacances banenda Europe, banenda États-Unis, vacances inaisha tena banarudia mu internat. Maisha yote ni vile. Haiwe kama baba akienda China anaongeaka na Ushinwa anafanyaka, haiwe vile. Sasa baba anakufa, mali yake nayo inajishi. Haiko vya madawa, haiko vya buduru, lakini ni kutokujua njo jinsi ya kuchunga kitu. Kwa nini nasema hivi? Siku zozote zenye muimbaji mukanisa atakuwaka anaitwa muimbaji, lakini hajipatie valeur, hakuna batafalia kanisa. Angali anaona saa vile ni wa kuingia tu, saa gisi wengine wanaingiaka na anatoka gisi wengine wanaweza toka. Maana ule hatafaliaka kanisa mpaka siku atakufa, juu hajue thamani yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Hajue thamani yake, lakini akijua kama na mie niko parmi pilier, nguzo za hii kanisa, atajipatia valeur. Kuko vyenye atenda na acha, jua anajua niko parmi mapilier za hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia pamoja na mtu kujua thamani yake, itamubidi pia akuwe na niite sa vile gisi banatiaka ku balcon ma garde-fou za kiroho zitafanya asikuwe na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Zitafanya asikujua. Wakati mwingine mtu akishajua aseme kalina mimi niko wa maana na mimi niko wa valeur. Kama haangalie vizuri, anaweza ibwa zamu na ibilisi, anadanganywa na shetani, na unashangala anakuwa mtu wa kiburi, anaanza kujiwazia. Sasa Mungu anafanya nini? Biblia inatuambia kama Mungu anakuwaka ana promouvoir wanyenyekevu au anainua wanyenyekevu, lakini wenye kiburi anafanya nini? Anawashusha. Nisema pamoja na kujua kwamba sisi waimbaji tuko watu wa muhimu katika kanisa au kundi ya Kikristo, tujue pia kwamba tunapashwa omba Mungu atusaidie tusikuwe na kiburi. Kiburi inakuwaka inatangulia maanguko. Mtu yeyote atangelikuwa iko na karama za namna gani, vipawa vya namna gani, Akikuwa na kiburi manake anakaribia kuanguka. Kabla sijasema umuhimu, importance ya nyimbo, nikwambie hivi kwamba mu département za kanisa, département za kanisa kuko département mbili zinapigwaka vita sana. Kuacha kwanza baraza, kuko département mbili zinapigwaka vita sana kuliko zingine. Département ya kwanza ni ya maombi, département ya pili ni ya nyimbo. Shetani anamaîtriser na anajua umuhimu na sifa za mwimbaji, anavijua paske yeye alishawahi kuishi na kuhisi, kuishi na kuhisi, manake kuvivre na kusentir umuhimu na sifa zinakwaka munyimbo. Ndio maana analetaka vurugu na vurugu na vurugu kwa nyimbo. Anajua bamama mnaimbaka, mahubiri, mafundisho, maombi vitaisha. Biblia inashuhudia vitaisha, lakini nyimbo zitafanya nini? Zitadumu. Manake c'est possible mtu aimbe hapa kudunia na mbinguni nako aendelee kuimba. Donc ni karama yenye yoye haina mwisho. Nous le prédicateur tuko na mwisho. Utaenda ubiri nani mbinguni? Nani utahubiri mbinguni? Oh, mimi nakuwa mhubiri. Utahubiri nani mbinguni? Mimi nakuwa mwombaji, utaombea nani mbinguni? Lakini mwimbaji atazidi kuimba hata mbinguni. Sasa shetani anajua bien. Na niruke niseme hivi, katika kuimba pia tuelewe. Bo, hii neno inaweza paraître drôle, lakini ni kweli. Tuelewe hivi, katika kuimba muna sifa. Bien que tunaimba kwa kurudishia Mungu utukufu, lakini pia na shie de tuko tuna exercer ile huduma, na shie ile masifa yote Mungu haibakia nake, anatupatia kako sehemu, anatupatia kako sehemu. Ndio kwa maana huwezi ona mwimbaji wakati yenye aliimbisha vitu vikakuwa un peu compliqué, hakufika mzuri kunote, hawezi furahi, hawezi furahi. Tulikuwa mu studio na Chorale Splendeur, tukaimba, ule dada Sandrine akaimba gisi aliweza, lakini kumbe roho yake haikufurahi vizuri gisi aliimba. Sasa akasema hapana, en tout cas il faut turudilie tu, turudilie juu pale na mimi nisikie niliimba pale gisi sikutaka, sikufika bien, hata kama bingelibakia vile, lakini sikusikia bien. Muyeye alisikia kuko insuffisance, il faut turudilie. Na wengine wanakuwaka vile, iko nataka naye aimbe vizuri, sababu kila matamusikia asitukuze tu Mungu. Tuambia unaona pale tunaweza fa semblant seo, oh, hapana, tukue wazi na tukue sincere. Haiko tu Mungu ndio atukuke. Pia mwatasikia sema udada anajikaza, ni kweli ni bongo. Na ndio maana munaonaka mtu anasikia bien, anaenda anapatia fulani pesa iko naimba. Anampa pesa, anasikia bien. Bo zile pesa mbona muzitoe zote? Kama mnazitoa wako, mbona mnazibebaka? Je veux dire quoi? Haiko makosa kupatia mtu pesa, haiko makosa, siwezi kataza ile. Lakini nataka tu uelewe kwamba pia mkuimba mnakuwa retour ya sifa kwa mtu mwenye iko anaimba kama anaifanya vizuri. Na haiko tu kuimba, kwa kufanya huduma yoyote mnakuwa retour pia ya sifa kwa ule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu anaweza, kama mtu kama ndeza sema hivi, kama ndeza sema bwana bandugu, mwai kitu yangu umu muko diama. Mfano inasema hii kwa mo diama umu ndani, lakini inafungwa. Uelewe hivi, hii kitu itachungwa vizuri, itapata heshima. Haiko juu ni ya ajabu, mais juu ya byebiko mule ndani. Bile byebiko ndani njo vya valeur, lakini ni vigumu vipate valeur na vichungwe na haviko humu. Sasa kusudi basi vichungwe, inabidi hii nayo inachungwa. Niseme ingine kitu, president anaamua leo kukuya alale mwako, afanye maséjour mu mwako. Wewe unafikiri kama kwako hakutakuwa sécurité ile siku? Kwako kutakuwa sécurité. Haiko juu mbo weye a bie biko mule binafanya bina oblige na weye uchungwe. Ni kusema nini? Kupeleka Mungu katika nyimbo haitafanya Mungu tu njo atukuke, lakini nashie tutapata sifa. Niruke mpaka niseme nashie tutatukuzwa. Ile neno inaweza shindwa kueleweka, aseme tuko wa Mungu. Hapana, hapana. Wakati mwingine Mungu ye peke anakwaka na ruhusu na shie tutukuzwe, na shie tupate masifa, na shie tuheshimilike wakati mwingine. Na haiko tu vitu ya kiroho. Tukumbuke 2006, président honoraire Joseph Kabila wa nchi yetu RDC anapita, bamama habakumtandikia bikwembe, habakumtandikia bikwembe mwa hii barabara. Siseme vya sikuonaka mwa hii barabara hii hapa, bikwembe bien banatia bikwembe, president anapita hapo. Ilikuwa laana ile, ile ni laana ile, si ni masifa, nasikia bien bikwembe banamtandikia bikwembe, anapita. Hizi nyimbo avant nianze kuonesha hii importance, uelewe kama hii karama yenyewe Mungu alitia mweye, hii huduma yenyewe uko nafanya inaweza kukufikisha mbali, inaweza fanya unaheshimika mpaka unaona kuwa wakati yenyewe wanapatia kama mtu heshima, mpaka yeye mweliko napatia anaanza sikia haya, anaanza sikia haya, anaanza sikia sasa vile haiko mubea yake kufuatana na valeur yenyewe anaona watu wanampa. Mama hii. Mimi nishaona, mwache tu niseme vile. Mimi nishaona niko nafundisha fasi moja hivi. Twafa huduma fasi moja. Mtu akakia kapanguza yasho yangu akajipagala haya. Yasho. Tuna yasho ni uchafu. Me akakuya akaipanguza akajipagala. Huduma ni funguo. Huduma ni funguo. Kama tu mtu anaikamata vile gisi Mungu alitaka, ni funguo. Lakini pia kuna gisi mtu anaweza tumia vibaya funguo, inavunjikia mkifuli. Kisha hautafungula tena. Ndiyo ni funguo, mekuko gisi unaweza tumia vibaya funguo, inavunjikia mkifuli au mseriri na hautafungula tena. Unapata shida. Na ikivunjikia mule, hata kama uko na reserve, nayo haitapata njia ya kupita. Nataka kusema nini? Pia hata kama huduma ni funguo na inaweza leta heshima, inaweza leta sifa, tukue pia makini, sababu pia inaweza kutuharibishia vyote kama hatuitumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende moja kwa moja kwa role au importance ya kwaya au ya nyimbo. Kuko mambo matano. Jambo ya kwanza, munihurumie nisome hii texte. Voici 5 raisons pour lesquelles les chorales sont importantes dans le culte chrétien. 5 raisons pour lesquelles les chorales sont importantes dans le culte chrétien. Les chorales font partie intégrante du culte chrétien depuis des siècles.
Et leur importance ne peut être sous-estimée. Les chorales constituent un moyen puissant d'améliorer l'expérience du culte, d'élever l'atmosphère spirituelle et de faciliter une connexion profonde avec Dieu. Si les chants ne bénissent pas l'assemblée, aucune autre étape ne peut le faire. Kwaya jinsi tunajiona hapa. Hapa banatuambia nini? Haiwezi kuwa kwanza sous-estimé. Chorale haiwezi kuwa négligée mchorale, mkanisa au muensemble, baseme baione sa vile ni kitu bure, haina maana. Atekwe ya watu wawili bakiipatia tu jina ya chorale, baraza na mbingu zinakuwa ziko zinaangalia vizuri na kuichunguza, paske zinajua bien kama hii haiko ya mwendo. Hii inaweza leta mabadiliko mwa hii kanisa, hii inaweza leta mabadiliko mwa hii eklesia, inaweza leta mabadiliko mwa hii paroisse, inaweza leta mabadiliko mwa hii congregation. Hii hata kama ni ya watu bawili. Tunaweza ita mtu moya hapa, mumoya hivi, artiste umoya akuye aimbe hapa. Mimi nakwambia uwepo yataleta humu, inafaa tunalala humu. Mumoya tu hivi, mumoya aimbe tu, mnashanga, mnajiuliza bilikuwa hii paske vyanabeba ni Mungu ndio alivipatiaka valeur depuis hayaumba dunia. Papa Iragi, Mungu alivipatia valeur depuis hayaumba dunia, bangali mbinguni wo peke kule, wo peke kuwo peke na bamalaika, akapatia nyimbo valeur. Na hii valeur alipatia nyimbo ni ya kusisimua. Hapa banatuambia nini? Le choral constitue un moyen puissant d'améliorer l'expérience du culte. Améliorer expérience du culte. Manake inaweza fanya ibada izidi kuwa bora. Nyimbo tu ili ibada izidi kuwa bora, inaweza amsha au kupandisha ngazi za kiroho, élever l'atmosphère spirituelle et de faciliter une connexion profonde avec Dieu. Na inaweza saidia watu bakuwe na intimité, baingie undani undani, ushirika ya karibu na Mungu. Nyimbo hii. Na hapa hivi hii neno isikie. Kama nyimbo mumkutano hazilete baraka kwa watu, hakuna ingine etape yenye inaweza fanya watu wabarikiwe. Hakuna. Manake nyimbo inapeleka mambo makubwa makubwa yenye hatuwezi kunégliger. Si les chants ne bénissent pas l'assemblée, aucune autre étape ne peut le faire. Ndio maana niliweza kuhubiri hapa nikasema juu ya uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni contribution yetu shie wote. Tuangalie hata juu shi wote humu tunaingia humu na tunajua jinsi etape za kanisa vipindi gani vya vinakamataka nafasi sana kugisi tu tunayua mkanisa. Nyinyi mnaonaka vipindi gani saa ya mingi inakuwa bako wanafani eske banakuwa bako wanaomba? Saa ya mingi tunakuwa tuko tunaimba. Oh, tunaimba kwanza, msimamizi anakuja tu hapa anasimama tena muimbe, anasimama oh, tukaribishane miniti chache, oh, tena muimbe sadaka, nyimbo. Unasikia zile zote ni saa za nyimbo. Kidogo tena kutayarisha sifa na maabudu, tena ni nini? Ni nyimbo. Manake saa za mingi kwa hii 3 heures tunafanya mukili, unaweza kutana nyimbo zo peke zinakamataka 2 heures quelques minutes, nyimbo zo peke. Sasa hainjo tu négliger iko sa vile partie mzima yote ya déroulement ya culte tuikamate sa vile ni kitu tu yenye tunaweza fanya, tunaweza photocopier tic tac. Non, non, pale tutakuwa tuko na tort sa vile waimbaji. Mimi nikiruka mpaka ndeza sema hivi, baimbaji bako na devoir ya kutayarisha hata nyimbo sana na très sérieux kushinda hata mhubiri. Kushinda hata mhubiri bandugu, paske wakati mwingine kuko wakati ushenda kumkutano ukasikia msimamizi au mhubiri anasimama anasema nini hapa, hata tungelihubiri tena tumekwisha barikiwa na nini? Banakuwa basha barikiwa na maombi mingi? Hapana, banakuwa basha barikiwa na nini? Na nyimbo. Hata tungelihubiri tena Tumekwisha barikiwa. Na ile neno haiseme juu tu juu hakukuwa na vya kuprepare vya kufundisha. Anaisema juu na mkutano wao pekee naamini kama kweli tushabarikiwa. Kila mtu anasikia hapa tushatubarikiwa. Basi tufundike tu hizi baraka. Tupatie nyimbo valeur. Mungu mwenyezi wa mbingu na nchi haezi patia nyimbo valeur kabla hayaumba dunia. Kisha shie tuende tunaona saa vile tuko tu mamiete mkanisa. Hatuko mamiete mkanisa. Hatuko watu wa bure bure mkanisa. Hapana. Hapana. Tujipatie valeur. Ni Mungu ndio alitupatiaka ile. Na wakati aliona butamu na umuhimu wa nyimbo akasema hapa hata batenda kudunia. Huku nako batakiaka tu baende tena tu naniambia nako. Huku nako baki baendeleshe. Juu ni kitu siwezi acha. Ni kizuri. Sasa kama nyimbo zetu zitakuwa hazibariki mkutano, tutakuwa tuko tunafanya vibaya, makosa. Kama nyimbo zetu zitakuwa hazibariki mkutano, tunajua kama donc je peux conclure comme ça kwa hii étape. Maana yake culte kutokuongoka vizuri ni chanzo ya waimbaji. Eske ile neno inasikilikana? Ibada kukuwa na mahitilafu na matatizo matatizo, ma interference, makupiri, baimbaji banahusika sana kuliko baraza. Ndiyo kuko parti pia ya maombi inahitajika, lakini baimbaji banahusika sana. Lakini nikivuka na nikwenda mbali ndeza sema bale wengine wote habahusiki, sababu pia baimbaji banahitaji pia kukuwa na kamaombi. Na nikisema waimbaji niko naona nyimbo, na nikisema nyimbo ba musicien balienda wapi? Niliona Daniel hapa, wapi kwalienda? Huko pale. Ba technicien habiko. Okay, ba mingi mwabo habiko waimbaji, lakini tuone pia technique nayo. Tuone pia technique nayo iko pale. Jambo ya kwanza, importance ya kwanza sasa, sijui kama ulikuwa ushaandika zile zenye nisema pale kama njoo za kwanza. Hapana, ile ilikuwa tu mu introduction ya hizi. Ya kwanza, baimbaji au chorale iko na kazi kubwa paske inakwaka ina prepare ibada. Nisaidie useme kuandaa ibada. Ni haiko baraza njo iko na jukumu ya kuandaa ibada. Boy iko na maniere yao ya kuiandaa. Yao maniere ya baraza ya kuandaa ibada haionekanaki. Haionekanaki. Binakuwa vya ndani tu bimwa bimwa hivi benye public haitaona. Lakini baimbaji biko na devoir ya kupréparer culte, préparer le culte. Ni importance ya chorale. Ni kusema culte inapaswa kuwa préparé na banani njo ba cuisinier ba culte ni baimbaji. Les diacres sont appelés à bien préparer l'église en ce qui concerne la propriété. Bashemasi baliitwa kutayarisha kanisa mungambo ya usafi. Usafi ni bashemasi. Tandis que le chantre, à leur tour, ont le devoir de préparer le déroulement du culte. Manake bashemasi kazi yabo ni kukia tu batutayarishie viti basi, lakini shi ile mwenendo ya culte gisi taanza na gisi tangoneshe ni kazi yetu bandugu, haiko kazi ya moderateur hapa, ni yetu, ni kazi yetu kutayarisha ibada. Mtu mmoja anisaidia, ambie ndugu yake ni kazi yetu. Ambia tu mwenzako ni kazi yetu. Mie na weye njo tuko na devoir ya kutayarisha ibada hapa. Tuko na problem parce que tunakuya muibada shie tungelitayarisha hatuitayarishe, kisha sasa inapitikana mbaya na shie tunakwazika, tunasikia faux. Aha. Wewe unaanza songa kutayarisha masahani, saa kupakula unaanza kufula batoto eh? Uweze kufula bibiko saa nikamatia mfano kwangu mweko saa iliele madame tuanze mpiga biku fase sahani ziko wapi? Est-ce que vraiment eh? Aone kama pale Mungu anaweza kumhukumu eh? Tayarisha sahani zako mbele usonge eh? Bwana Yesu atusaidie sana.
Tayarisha sahani zako, tayarisha sahani. Shie njo tuko na devoir ya kupréparer culte, manake gisi culte taenda tunapashwa ipréparer. Na sasa saa gani muimbaji au chorale banapashwa anza préparer culte? Saa culte inaishaka. Alo, alo, kwa banalala? Hapana, musilale, hatuko makeshi. Saa gani sasa banaweza ipréparer? Saa ibada inaisha directement banaanza préparer ingine itakuya. Eske niko nasikilika? Mimi siko nasema ibada ya dimanche tu, hapana. Mkusanyiko yote ya Kikristo yenye inaweza kukanisa yenye batafanya amo ibada, baimbaji banahitajika kuiandaa. Eske bile binaingia au niko tuna papayuka papayuka? Nafikiri mtu iko nasikia. Nasema hivi, nikisema baimbaji biko na devoir na rôle ya kuandaa ibada, sione tu Jumapili, sione tu dimanche, hapana. Mi naona kila rendez-vous yenye itafanyika kukanisa au mahali pengine yenye inahusu ibada, culte itafanyika pale, baimbaji biko na jukumu ya kuipréparer. Njo maana mi nasema kama biko na jukumu ya kutayarisha ibada après ibada moya kuisha. Hii ibada inaisha pale pale, akili zetu zinaanza tayarisha ibada inafuata pale pale, hata tuyaitana mwakili njo vyote vinaanziaka. Ndio nilienda kwangu na wewe ulienda kwako na ule akaenda kwao, lakini tunaanza tayarisha lundi, tuko na ibada. Ile ibada itagaga kama hatuiparticipe, kama hatuitayarishi. Kazi yetu mie na wewe. Na ndio maana hatuna tu sifa za kuimba mbinguni. Halo halo, watu wabiko. Halo halo, hatuna tu sifa za kuimba mbinguni, pia vile gisi Mungu anatupatia zile sifa, tutaulizwa mengi bandugu, tutaulizwa mengi, tutaulizwa. Narudilia vizuri, hatuna tu sifa za shie parmi karama zengine zote, huduma zote, ni bachungaji, ni manabii, ni banani, baonaji, banani, bale bote siku wanakufa na binaishia pale. Meshie waimbaji mbinguni nako tunaimba, hatuna tu zile sifa vile, paske maandiko inasema nini? Aliyepewa mengi atadaiwa mengi. Bie balikupa na njo hakuna mwalienda kalomba wa talanta mbili, wa talanta moya akaenda mulomba talanta tano. Ba mama balilombaka wa moya tano? Hapana, wa moya balimlombaka ile moya na faida tu, watano wakamlomba tano. Vile vile gisi tuko na zile sifa, na vile vile njo tutadaiwa mengi mbele ya Mungu. Tuelewe kama tuko na devoir, tuko na rôle sawa vile waimbaji ya kuandaa ibada, kuandaa ibada. Hii kitu ya pili hapa, rôle ya chorale au nyimbo ni kuinciter l'unité parmi les fidèles. Inciter, kuamsha au ku.